Kwa mwenyewe sijui ameenda wapi hadi muda huu. Nahisi njaa, usingizi. Nikimsubiri kaka akija bila kitu chochote cha kutafuna, nimemlalamikia. Aje aseme mimi nimemkosea. Sasa ndo usingizi mwenyewe unanifuata. Ngoja tu nilale mambe kangu nisubiri kwa hali. Ukiniita bado niita na kaandazi. Nimechoka sana.
Sasa
Eh.
hebu cha damu nayo.
Eh, hivyo.
Hebu niangalie. Ile movie walicheza ile.
Alicheza vizuri.
Hatari hatari.
Ya hapa hivyo.
Ah.
Eh.
Sawa, kumbe unayo kweli.
Eh, hivyo.
Wewe uko vizuri.
Kwa nini?
Niwekee hiyo vipande 4.
Eh. Eh.
Alafu uniangalizie na kisasi cha damu.
Ah. Nyingine aje?
Nyingine nilikuwa nataka Bongo Flava, si zipo?
Eh, zipo.
Niangalizie hii Komasava ya Diamond hii mpya hii.
Ah. Hivyo.
Pesa yangu tu zingie hizi zinatosha.
Ah. Ah.
Tuko vizuri sana mabango kama yote.
Ah.
Kwa hiyo hapa upo kila siku hapa.
Eh, nipo kila siku hapa.
Hamna shida, mimi nitakuwa nakuja.
Poa sasa karibu.
Unajua nilikuwa napita hapa nikaona nikasema kumbe nasimama kwenda mbali, kumbe hapa upo.
Eh. Eh, hapa nipo tu siku zote.
Kompyuta ipo hapa tu.
Eh.
Hamna shida, mimi nadhani tayari.
Eh, flash imeshajaa.
Sawa, hamna shida.
Ah. Toka hapa sasa.
Asante sana.
Ah.
Asante sana.
Ah, poa.
Haya haya. Jefta. Jefta. Sababu unalala mchana kote huku wewe. Unafanya kazi gani sasa? Hebu inuka basi. Sasa jua lote hili pamekucha saa ngapi? Au ni njaa inakusumbua?
Yaani kaka kanitelekeza.
Kaka yako ameondoka? Eh? Kaka yako hayupo?
Yupo, una bahati mbaya hujamkuta.
Ah. Huyu naye vipi huyu? Anatembea sana. Mimi nijua nitamkuta muda huu.
Kakangu au napo big boy.
Big boy. Big boy ya nini sasa?
Anza kuna njaa hapa.
Kwenda kuniambia toka asubuhi hujala.
Yaani sina maana shule sijaenda.
Na kidogo nikuulize kwa nini shule hujaenda?
Ndio shida hiyo sasa kakangu.
Ah, pole sana. Ona maanisha I see. Ah, pole sana.
Sio asante.
Kaka yako alikuwepo hapa?
Kakangu alikuwepo ila yani kama vile wewe una mkosi fulani. Ya,
Mkosi tena.
Yaani ameondoka tu, yani muda muda tu hapa.
Ngoja tu nimsubiri, sina budi kumsubiri.
Msubiri karibu njira. Subiri tu atakuja, subiri.
Kwa hiyo ratiba ya msosi usiku vipi?
Tusongee mambo ya msosi. Mwenzako hapa tuna njaa, anaweza kufa hapa.
Basi basi basi.
Yaani bado tukanyamaza ukamsubiri. Kwani shida yako ni nini?
Shida iliyopo ni kwamba jana tuliongea kuhusu masuala yetu ya kazi.
Masuala ya kazi. Kazi gani hiyo?
Sikwenda kupalilia kwenye ile shamba la mzee Yusufu pale.
Yusufu.
Wewe umemsahau yule Yusufu anayekaa hapo bondeni bondeni hapo hivi mbele.
Nishamjua.
Sasa huyo huyo.
Yule aliyenipa ndizi. Nishamjua. Oh, ndio nataka mkapalilia hapo.
Na tuliambizana muda huu
Kwa shilingi ngapi?
3,000 tu, tunajua maisha.
3,000?
3,000 tu. Shida nini?
Ndio maana hatulagi. 3,000?
Sasa maisha hapa kijijini wewe mwenyewe tunajua.
Watu ungeniambia hata 5,000 basi, hata kampaja na kula. 3,000 kweli?
Yefta, wewe nikwambie siku hizi hali ni ngumu.
Hali ngumu nini, kenda pale kwa mzee Kitumbo pale anaangusha mihela kama zote.
Ndio hivyo sasa, mimi tushapanga bei, hatuwezi kupangua bei. Ndio elewana na mzee Yusufu ndio hiyo hiyo.
Nishaelewana naye sawa, ngoja kaka nije. Akileta tu 3,000 mpi, na mimi namwambia nko.
Haya baba.
Naye Kibadeni na yeye hata haji. Muda wangu na ndo mnazidi kwenda muda. Sasa saa ngapi? Huyu naye hata haji na yeye sijui anafanyaje.
Oh my God.
Na hii simu nao kitoa hata kwa mademu kweli si ya kufishia ndani. Ama simu
Oh no.
au niangalizie. Nisubirie tu atakuja atanikuta. Ay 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 ay. Ah.
Aye, aye.
Bwana Kibadeni.
Acha masiara na wewe. Tatizo lako hili hapo umevaa.
Vipi? Fresh niambie.
Fresh niambie.
Mwanangu nimekugadi muda mrefu mwanangu.
Eh?
Toka saa 1 usiku, eti saa 1 usiku. Toka saa ngapi? Nimekuja hapa saa ngapi?
Hapo tayari ushakosea.
Toka saa 1 usiku, eti saa 1 usiku. Toka saa hivi saa ngapi kweli?
Sasa hivi saa 10 kama na nusu hivi.
Shida miwani. Ah. Nipe habari.
Tatizo lako ni masiara sana.
Sawa. Hebu nipe.
Labda wewe uliotoka kule, labda uniletee ripoti.
Ah, mimi nilikuwa nimekuja kukutembelea tu hapa nyumbani. Sasa nimekusubiria we mama we mpaka muda huu naona hata haujaja.
Elia, sikia nikwambie. Tatizo lako unataka kujifanya wewe unajua kila kitu. Nimekupa mishe fulani hivi, ametoa kama 300,000 hivi.
300,000 za hela au maandiko?
Kusafisha jumba.
300,000. Hebu tuongee maswali yanayoeleweka. 300,000. Alafu nasikia ndio mchongo nilikuwa nataka nipate kutoka kwako sasa. Mimi kwa hela mimi ni malaya. Sawa.
Kwa hiyo wewe kwa hela ni maraya, ila kwenye mishe sio maraya.
Kwa hiyo vyote yani vyote yani ukinipeleka kwenye nani umenikumbusha.
Nakukumbusha nini?
Ah! Bwana kuna kamisha ambako tulikuwa tumeshakapanga na Samuel. Si unamjua Samuel?
Namfahamu.
Sasa kuna ila hatujaonana naye. Sasa kwa vile na umenipa hapo kamishe. Mbona ni kazuri. Sasa kibarua cha Samuel kupalilia majani mwanangu unaweza kugonga mwanangu.
Tatizo lako unataka kula huku na huku.
Na usafi nilionao hivi mwanangu nimekaa kama nanili unacheki mwanangu.
Kama libaga au
Na wewe mimi bonge la piskali eti piskali. Mimi bonge la menu.
sia nikwambie sasa. Masuala ya siji Samueli kama umeelewana, hebu mfike kwanza.
Sasa fanya kitu kimoja sawa. Wewe ulikuwa unakuja nyumbani. Najua ugali umeshakauka, wewe unakulia na ponchi. Fanya hivi, hebu nyanyuka nenda ukale msosi sawa. Mimi utanikuta hapa. Nikugadi chapu na haraka tu. Subiria. Niko biza kidogo, subiria naongea na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa nanili wa da. Haina noma. Subiria chapu na haraka na nakuja. Madili hayo.
Oh no.
Madili ya hela. Fanya hivi.
Sikia.
Kapige cha mtume huko msosi afu.
Sasa nitapigaje peke yangu?
Ah, mimi silagi mchana. Anayekulaga mchana ni mwanamke.
Wewe mimi ni demu.
Ah, wewe sio mwanamke, wewe sio.
Sikia sasa nikwambie. Hiyo mishe utanipata baadaye. Nakwambia.
Kwa wewe naye unapiga kichwa, unapiga akili.
Akili.
Unapiga kichwa, mpiga akili. Halo. Aha. Sasa niende tu. Kwa hiyo tutaonana kesho.
Vipi? Bwana ziba njia kishamba hivi.
Yaani kwa kweli ndio hivi.
Yaani hatari.
Ah. Bwana Elias, nimekusubiri sana.
Kaka huyo. Kakaangu. Na mwenyewe mchoyo.
Dogo vipi? Ah, toa bangi zako hapa.
Umemwona kakaangu.
Huyu dogo mkorofi huyu. Umemfunzaje hivi mdogo wako huyu?
Asa anavaa mwani peke yake.
Si akili halina. Wewe utamvuaje kakako miwani kama huna akili au unatumiaga mishisha?
Kwanza toka jana. Kwema, naona umeshasahau kabisa tulichoelewana jana.
Napeana tu mikono ila mie. Sawa. Nilikuwa naongea na
Hivi tulielewana nini?
Jana tuliongea na mzee Yusufu, tukafanya kazi yake kwenda kupalilia majani shambani. Leo tumeelewana muda wa saa 7 leo ili tuende tukafanye ile kazi. Nashangaa mpaka sasa hivi sijui saa 10, sijui saa 11.
Alafu kaka.
Mimi
Sasa nani? Wewe si ndio Elias au huyu vipi siku hizi?
Mimi namuita mnavunga, endeleeni kwa.
Kwa wewe si ni Elias kabisa wewe au nani? Siku hizi unavuta bangi?
Samueli,
Sasa unanisahauje? Huyu vipi huyu?
mambo mengi. Basi niambie.
Safi, ndo
Mwema.
Sasa wewe kaka, wewe tulia kaka.
tunaenda saa ngapi sasa hiyo muda?
Sasa wewe kaka kidogo msahau. Je, mimi ni nani?
Dogo, sisi tunatoka mbali, vichwa vinatumia vitu vingi.
Anasumbuliwa na njaa huyu.
Na?
Sio bure. Anasumbuliwa na njaa.
Sasa unasikia? We nani dogo?
Kaka.
Hebu chukua hii hapa unifuatie fegi pale sawa?
Fegi?
Fegi nyoko nini? Shika.
Awe. Fegi gani?
Wewe sina agizo na kaka
Uistanfoti.
We leta fegi yote ile hata kama ni ya tumbaku we leta za buku.
yako.
Mimi kaita togo 50 ala miki.
We leta bora kichwa kiyumbe. Kwa
Kaka.
Unataka kwenda shambani ulime sana.
vibaya mno. Wewe unanijua kwenye mambo yangu.
Nakubali, nakubali. Nakubali.
Niambie.
Ah, safi. Kiko sawa hiki, kiko sawa. Hamna haja ya kuvuta sigara wewe na ukubali kwenye kulima tena. Lakini huu muda umeenda sana. Huu muda saa 11 hatuwezi kwenda shambani sasa hivi ushapoteza muda tayari.
Muda bado hii saa 7.
Yani.